Wakenya wengi wamelala barabarani kule Thika Road. Hiyo ni juzi Saturday usiku. Lakini jana vitu vikawa sawa. Jana Wakenya hawakulala barabarani ati.
Lakini bado kulikuwa na nini?
Kidogo tu.
Jana ilikuwa Sunday.
Eh?
Jana ilikuwa Sunday, tofautisha.
On Saturday tukaona Wakenya wengi walilazimika kulala Thika Road.
Alafu pia unajua sasa Wakenya ni wajanja. Wakishajua kwamba wanaweka vizuizi Thika Road, utafika pale Muthaiga na Ubranch. Utaweza tumia hata upande wa Kiambu Road. Yaani utapata option.
Utapata anywhere.
Lakini gumzo manake nikiwa hapa wakati usiku nilikuwa hapa Rumba Raha, wengi wakatuma message wakilalama tumefungiwa, wengine ni essential service, madaktari walikuwa wanatoka kazini, si watangazaji, si ambulance zimefungiwa pale kwenye roadblock. Lakini tunasema hivi, two wrongs don't make a right, sio?
No, they don't.
So kitu kilichoko ni kwamba na tueleweke, Wakenya watii nini?
Naam. Sheria.
Sheria za curfew.
Hamna cha nini wala nini.
Masaa yametangazwa, Kwa hivyo sisi sote tuheshimu namna ambavyo tunavaa mask, namna ambavyo tunaweka social distance, namna ambavyo tuna sanitize, ndivyo tutakavyozingatia time za curfew.
Yaheshimiwe. Exactly. Ni sawa. Lakini ikitokea kwamba wamepatikana ama askari wameweka roadblock, kukuwe na njia mbadala kwa wale ambao lazima waendeleze shughuli zao.
Exactly.
Kuwe na an alternative route, kuwe na an alternative way, kwa sababu tuliona watu wakisema wagonjwa kwenye ambulance wanalala pale, wanakimbizwa hospitalini. Kulikuwa na wale wanahabari ambao walikuwa wanakwenda labda kutafuta story kwengine. Kulikuwa na essential service providers ambao walikuwa mapale. Kwa hiyo nafikiria kulikuwa na a bit of Yes.
Kuwe na mchujo. Wewe hauna barua, wewe sio essential, twende kotini. Huyu ni nani? Daktari. Barua wapi hii? Wewe ni mwandishi wa habari ndio.
Yes.
Wewe wapi? Hiyo ni ambulance, unaenda mgonjwa pita.
Unapeleka mgonjwa hospitalini,
Ili kwamba maafisa wa polisi isiyo kwamba kila mtu anapatikana tu.
Ina mess.
Tunasema mweke roadblock mahala ambapo mjue mnaweza kutoa, hata kama itakuwa ni kuelekeza gari kwenye uwanja fulani, alafu hao watu wanachukuliwa hatua, kesho yake wanafikishwa mahakamani, na hata seli zenyewe hazipo, kwa hiyo hamwezi wapeleka kwenye seli. Iwe kwamba hiyo roadblock inawekwa, lakini si kwamba kila mtu apatikane tu. Kuwe na utaratibu.
Ya kuwe na utaratibu, kuwe na njia mbadala ya kuwaruhusu wale ambao wanapaswa kuendelea na safari zao waweze kuendelea na safari zao.
Na Nairobi ni ile ile. Unaweza toka kwa ofisi saa 10, Melody, na utafika kwako saa 3.
It happens.
Kisa na maana jam kwenye barabara zetu.
Jam.
Kwa hivyo pia wale maafisa wa traffic mapema mapema, mfano Uhuru Highway saizi kuna ukarabati.
Jam.
Utatoka town saa 10, lakini kabla ufike Mlolongo, jamani, masaa ni ya curfew. Kwa hivyo pia maafisa wa traffic, alivyosema Waziri Matiang'i na wanaosimamia kikosi cha polisi, basi na wao wakahakikishe jioni hamna jamu ya kuzuia watu. Utoke kwa ofisi 5 lakini wewe unafika kwako saa 3, ama unakuta umelala kwenye
Kwenye jam, kwenye curfew. Ati umefungiwa kule kwa curfew ya Thika Road.
Curfew ya Thika Road, ya Uhuru Highway na kadhalika.
Na wacha nikuulize, kuna kitu kingine ambacho watu walikuwa wanauliza. Hiyo siku roadblock ilikuwa tu Thika Road, huku kwingine hakukuwa na roadblock?
Waliweka, kulikuwepo, zilikuwa kadhaa, sio kila mahali, lakini kulikuwa kadhaa.
Kulikuwepo kwingine pia na roadblocks. Kila mahali.
Maanake mimi nisikia kuna wale walikuwa wanalalamika kwa upande wa Kabete, na pia wengine Ngong Road, wengine, lakini kulikuwa na kuna sehemu ziliwekwa.
Karen, Kilimani, Kilimani, Karen, Karen kule Muthaiga, Muthaiga.
Wewe sasa utaenda mpaka Runda.
Nauliza tu.
Hiyo imetosha. Huko sijui. Sikuenda huko.
Kileleshwa, Kileleshwa, Loresho, Loresho.
Sikusikia malalama. Melody.
Na unataka nijue tu ndio tujue.
Utaweka roadblock State House kwa barabara ya State House.
Loresho, Loresho kule.
Gumzo Mtaani.